Vegetables, they are very good, they are full of nutrients.
Ndio.
Na wakati tunapika, especially Luhyas na Kisii, hii ambayo tunaweka maziwa ndani ya boga si mzuri.
Ndio.
Wakati umechukua maziwa umetia ndani ya ile boga, umeharibu.
Hatufai kuweka maziwa kwa mboga ndani sasa hiyo unamaanisha?
Haifai kwa sababu ile maziwa iko na nutrients zake na hii boga iko na nutrients yake.
Ndio.
Maziwa inakuwa na calcium mingi, maboga iko na iron mingi. Wakati umezichanganya pamoja, they lock each other. Hakuna nutrient itatoka. Kwa hivyo utakuwa umekula tu takataka. Yes. Tusiweke maziwa ndani ya boga. Weka maziwa kwa kikombe, kunywa. Kaanga boga yako vizuri, ukule.
Ule.
Uji wa mtoto pia usitie maziwa ndani ya uji. Wakati umefanya vile umeharibu. Pia ile uji ya mtoto usimix unga mingi. Unga moja ama mbili zinatosha. Ukimix mingi kama maunga tano hivi, maunga sita.
Kuna watu wanasiaga mpaka omena.
Yes. Sasa hiyo
Njugu, sijui mtama, wanachanganya yote.
hizi unga zote zinaiva at different rates.
Ndio.
Na yenye utapata haijaiva na ile nutrient kila moja ilifaa kutoa zitapingana, hazitaweza kutoka. Kwa hivyo tusifanye hivyo. Utaweza pata hizi vitu unakula lakini umeharibu. Hizi maboga za green pia.
Unaweza shangaa unakula lakini watu wanasema "Nimekula nini lakini sasa" Ndio.
Yes. Pia vile unapika, usichemshe boga sana. Wakati umechemsha sana umeharibu. Ukikatakata na unaosha umeharibu. Osha alafu ukatakate.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinazipanga pale.
Na ukipika pia usichemshe sana, usiweke mafuta mingi, usiweke a lot of spices. Maji pia, sahii unaona jua vile inawaka. Watu wengi hawapendi kunywa maji.
Ndio.
Tukunywe maji kwa wingi. Maji ni uhai. Maji inatengeneza ngozi yako. Maji inaondoa uchafu kwa mwili wako. At least lita 2 kwa siku.
Ndio.
Red meat tusikule.